So that all stakeholders are brought to the negotiation table to embrace peace initiatives and dialogue. The only way out is through negotiation rather than endless combat. As we give dialogue a chance, and indeed we must, there is need for all parties in the DRC to respect international law and ensure the safety of diplomatic assets and personnel within the country, as well as uphold long-lasting legal and moral principles of respecting peace.
Mimi ningependa kuambia Mudavadi kitu moja. Muache kujifanya nyinyi ni wakarimu. Ya kwamba Mudavadi ni watu wanajipendekeza. Mudavadi ndio baadhi ya viongozi hapa Kenya yenye wajielewi. Mudavadi ni wale watu ambao wanapeleka tumbo zao kwa serikali na wawezi saidia wananchi, common mwananchi. How comes somebody like Mudavadi yuko radhi kukimbia jijini Dar es Salaam kuzungumzia mambo ya usalama ya DRC Congo, na wakati nchi yake ya Kenya vijana kwa wazee wanauliwa, wanatekwa nyara, hawajulikani na wakina nani huwa wanaua wa Kenya. Unajua mambo ya kina Mudavadi ni siasa ya ubinafsi. Mudavadi huyu ni watu wenye wajielewi, ni watu ambayo ukimwambia enda mahali anaenda tu kwa sababu ametumwa anaenda. Mimi ningekuwa Mudavadi ningemalizana kwanza shida ya Kenya. Kenya tuna usalama. Kenya vijana wametekwa nyara. Kenya vijana wanauliwa. Na jana kuna mtu ama kuna kijana mmoja tulizika ambaye anajulikana kama Richard Otieno Molo Resident, ama alikuwa anajulikana kama Molo President. Na huyu kijana alikuwa ni mwanaharakati. Huyu kijana ameuliwa. Ile vita yenye iko DRC Congo pia ni ya msingi ya kisiasa. Na tunataka kusema hivi, people like Mudavadi ni watu ambao wamechanganyikiwa na hawana mafikirio mwema kwa taifa letu ya Kenya. Huwezi kimbia kwenda kuzungumzia jirani yako kwa sababu anapigana na mke wake, na wewe kwako huwa unapiga mke wako na wanao. So umesahau ya kwako, unaenda kuleta amani kwa jirani, na kwako wewe mwenyewe humeharibu, kinachomeka, kinateketea. So unataka kujifanya kwamba wewe kwako kuko salama. Unajua people like Mudavadi wana believe ya kwamba wakati watu wanafurusana bunduki kwa bunduki, hiyo ndio vita. Wakenya wana usalama ya kutosha. Hiyo ndio inamaanisha Kenya hatuna usalama ya kutosha. Vijana wanapotea kiolela olela, vijana wanauliwa kiolela olewa, na kuna mtu wote wala serikali ya Mudavadi ya Ruto hawajawahi kuja peupe wa condemn na washutumu na waseme ya kwamba tutachukua hatua na sheria ili tukomeshe mambo ya vita ama mambo ya mauaji ndani ya taifa letu. Ingekuwa bora nione Mudavadi ya kwamba wamepigania ili Kenya tukue na uhuru bila Mkenya yote kukamatwa kiolela olela, bila Mkenya wote kuuliwa kinyama. But people like Mudavadi wanadhani Wakenya ni wajinga ama wanadhani Afrika ni wajinga, so wanakimbilia kuleta usalama DRC Congo. Lazima ulete usalama kwako. Na sometimes huwa nakubaliana. Muturi juzi alisema kitu mzuri sana. Muturi alisema kwamba hakuna jinsi utasema kwamba unatengeneza uchumi na unaua Wakenya. Muturi alisema kwamba hakuna jinsi utadanganya Wakenya ati wewe uko busy kuleta usalama maeneo ya Haiti na maeneo ya DRC Congo, na wakati Wakenya wanauliwa na wanapotea bila kujulikana ni nani wao wanapotea na Wakenya. So people like Mudavadi must stop hiyo jinga ya kukuja ku blackmail Mkenya. Hakuna usalama wataleta DRC Congo kama huwezi leta usalama. If you can't lead, you must lead by example. Na example lazima Mkenya hapate haki yake bila kuuliwa Mkenya kama kuku. Leo hii kuna kijana mdogo ambaye pia anatoka Nakuru, Hajulikani ako wapi. Alishikwa na watu wa KWS kule Nakuru Lake, amepotea julikani. Kuna wengi wako na majeraha kwa sababu uongozi mbaya. Serikali iliyoko mamlaka hawataki kumshutumu, hawataki kumchukulia hatua. So wewe kama taifa unataka kuleta usalama DRC Congo, wakati Kenya watu wanauliwa, wanawake wanauliwa, vijana wanauliwa, vijana wanapotea, vijana wanakatwa shingo, vijana wananyongwa. Alafu wewe unataka kukimbia kuleta usalama DRC Congo. Bana, hizo ni uongo na propaganda. Leteni usalama Kenya kwanza, ionekane ili Kenya kuwe kama example. Afadhali ningesikia kama Tanzania azungumuza, ningefurahi. Kwa sababu hii mambo ya mauaji ya kiolela kolela iko Tanzania sana. Haipo. Haipo kabisa. Haipo. Watu kama Rwanda haipo. So ningesikia Rwanda wakizungumza na Tanzania ingekuwa sawa. But Kenya ambao wameshindwa kulinda Mkenya. So watu wanataka wako kipaumbele ya kuleta usalama jijini DRC Congo. Bana, Mudavadi lazima ajue. Huyu Mudavadi ndio wakati ulikuwa unazungumzia mambo ya Adani. Mudavadi kule akasema kwamba JK haijauzwa. Hakuna mtu kama Adani. Hizo ni uongo na propaganda. Ilibainika ya kwamba yale ambayo tunazungumza ni ukweli. So Mudavadi lazima ajue kwamba sio lazima utumike tu kila mahali. Lazima wewe kama kiongozi lazima ushauri mdosi wako, anambia hapa boss, hii ni mbaya. I like Uhuru. Uhuru ni mtu alikuwa anatumia akili yake. Kando na kupewa ushauri alikuwa anatumia akili yake. Hii vita DRC Congo, Uhuru Kenyatta alijaribu kupatanisha hawa na haikuwezekana. Kwa sababu gani? Rais wa DRC Congo hayuko tayari kufanya maslahi ya wale waasi. So kama huko tayari kukaa na wao chini, hakuna jinsi usalama itakuja. Ni ngumu. So Mudavadi na boss wake waache kimbelembele. Walinde wa Kenya kwanza wapate haki zao, kisha wakaende kule nje kujaribu kwenda kudanganya Mkenya. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii serikali yetu ni serikali ya kujipendekeza. Jambo ambalo ni ya fedhea, unapata polisi inatolewa Kenya inapelekwa Haiti. Kwa manufaa gani? Na sisi Kenya mtu akiuliwa tunasema bwana uchunguzi inafanywa. Kwani hiyo uchunguzi yetu itafanywa siku gani? Na itapatikana siku gani? So hizi ndio jambo ukisikiza kina Mudavadi wakikimbia na kimbelembele yao, oh sijui my friend, kama unataka kuwa mwema ama unataka kuwa mpatanishi, hakikisha kwako ikuwe sawa. Biblia inasema kwamba ibada mwema inaanzia kwako nyumbani. Inamaanisha hakuna migogoro kati yako na mke wako, hakuna migogoro kati yako na wanao. So unapotoka kwenda kudumia wengine, lazima uhakikishe kwako watu wanacheka, watu wako na furaha, umesuluhisha tatizo la kwako, kisha ukuje ulete upatanishi kwangu. Hiyo ni Biblia. Ibada mwema inaanza kwako nyumbani. Hakuna jinsi utaweka ibada mwema kwenye hekalu wale ambao walikuwa wamevurugana ili wapatanishe, ni ngumu sana. People like Mudavadi lazima wajue kwamba lazima uanze na kilelesho njema kwako nyumbani. Charity begin at home. Kenya watu wanaishi kwa wakihofia, wakati akina Mudavadi na Kenya Kwanza wanapeleka tumbo zao wakijifanya wao ni wapatanishi. There's no way mtapatanisha DRC kama Kenya bado wanauliwa kinyama. Langu jina ni Mjukuu. Nipe support, subscribe, like video, comment, share.